Rasso, Safaricom Foundation, nabo wa viongozi wa tabaka mbalimbali, wazazi na community ya Karare. Habari zenu? Asa ile anaba manok sasa na garara nebe aiten koitina de bena nageni barara kaima. Haya, mimi nachukua nafasi ya kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametujalia. Ingine ningependa kushukuru watu ambaye wanafanya na Nabo, ambaye wamechukua hiyo initiative kufikiria juu ya hii shule, na ni changamoto kwetu, hasa wale ambayo wamesoma, tumetoka katika ward tofauti, constituency tofauti. Ni changamoto ambaye leo tunajifunza, kwa sababu ni vizuri kushukuru mahali ambayo umetoka, mahali ambayo umesomea, ambaye imegeuza maisha yako na ukakuwa mtu ya maana katika maisha. Ni vizuri kurudisha shukrani, na hii ni changamoto ambaye tumepewa na wale ambayo kutoka Karare na hasa Nabo. Ningependa kushukuru dada yangu Pantosh. She's a fighter. Unajua ni mama ambaye, unajua ni vizuri kushukuru mtu angali yako hai. Hakuna haja kushukuru mtu wakati kusema mazuri juu yake wakati hayuko. Kusema kweli, Pantosh tumeelelewa na yeye tangu tukiwa wasichana, tulikuwa marafiki mpaka leo. And birds of the same feather flock together. Na unajua, wacha tu niseme juu ya wanaume. Unajua wanaume Warendile, mkiona mwanamke ambaye anapigania kufanya kitu ambaye ya maana, mnatuweka pembe tu, mnasema mambo mengi, lakini hiyo haitishi, kwa sababu ukifanya mazuri katika community, matendo itasema. So alumni wanaume wa Karare, mmepewa changamoto na mama, ama ni aje? Si ni ukweli? Unajua saa zingine mkubali tu ukweli. Mama amefikiria na akaona arudishe shukrani katika hii shule. Dada yangu Pantosh, umefanya kazi. Hata kama watu hawataki kusema, kuna wale hawataki kusema, kuna wale hawataki kuona, lakini yanaonekana. Na yule ambaye atakurudishia hiyo shukrani ni Mungu. My incoming governor, mimi sioni haya na sitaona haya. Mimi ni mama nasimamanga imara na nasema vile ilivyo. Utakuwa governor, mtu atake asitake, kwa sababu Mungu ameamua. Ama ni aje? Utakuwa kwa sababu vile ulipigania 3 terms sio rahisi. Umepigana na wanaume, umepigana na ukafaulu. Na leo lazima uende daraja nyingine. Huwezi kukaa nursery school for many years. Lazima usonge mbele. Mwanaume ni kusonga. Umekaa huko na umerepeat mara mingi. Sasa wacha kurepeat, uende university ambaye tunataka hiyo kiti ambaye tutakuombea na utapata. Na utapata. Kwa sababu wale wako na wale walikuweko walipewa position na hatujaona mambo ambayo imefanyika. Tumeona mambo mengi ambayo imefanyika katika kaunti hii, na wewe kila wakati unasema amani, amani, na hiyo amani tumeona. Na tunataka uunganishe makabila zote. Makabila zote ambayo iko katika kaunti ya Marsabit unayajua yote na unajua utawaunganisha na utafanya vizuri. Na mimi pia leo napenda kukushukuru kwa sababu pia mimi, wewe ni colleague mzee yangu, mlifanya na yeye jeshi, na bibi askari ni askari ama ni aje? Hata mimi ni bibi askari, walifanya na mzee yangu, na nilipoolewa yeye ndio alinikaribisha. Wakanilea na bibi yake na mpaka nimefika mahali nimefika, nasema asante. Sitakosa kukushukuru. Watoto wangu pia uliwasaidia na hawajakuleta down. Mwingine juzi alipata award in Nigeria, Africa, Royal Africa. Na wewe ndio ulifanya na Pantosh, kwa sababu yeye ndiye alileta kwako. Mimi nasema asanteni, wacheni tufanye kazi, tusipinge maendeleo jameni, tuache kuweka siasa maendeleo, kwa sababu tukianza kupinga maendeleo ambayo inayekuja Tutakuwa tutajikosea sisi wenyewe na tutakosea hao watu ambayo wametuchagua. Nyinyi kama viongozi, Mheshimiwa Leru, ndugu yangu, shikana na MP, area MP yako, usaidie watu yako. Kama unataka kurudi round 2, shikana na area MP, tafuta vitu uletee watu yako. Mambo ya kupigana na vita ya nje haitakusaidia. Yale yatakusaidia ni kushikana na area MP, uletee watu yako yale ambayo yanahitaji. Ukiwa county assembly unafanya kazi na unaletea watu yako, na najua pia utarudi ukifanya kazi ambayo itafurahisha watu yako. So kile mimi ningependa kusema, tushirikiane, tufanye kazi, tusaidie wale ambayo wametuchagua ili tugeuze maisha ya watu wetu wabadilike, ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu tusiposhikana mambo zingine ingie katikati, so hatutaenda mbele. Wewe ukiwa msomi, ile ofisi huko, kila wakati fikiria mahali umetoka, pigania watu yako. Unasema ni nini ambaye anaweza rudisha nyumbani, ni nini ambaye anaweza kuletea watu yangu. Usikuwe mchoyo, wewe tu ni mimi tu, watu yangu tu, ndugu yangu tu. Hapana, kumbuka wale ambaye walikuingiza huko, kuna wale walichangia elimu yako, kuna wale walichangia kwa kila jambo ambaye uliweza kufika mahali ulifika. Tushikane Warendile na tuendelee mbele, tufanye kazi, tushirikiane kwa kila njia ya kuona maisha ya watu wetu imebadilika. Nasema asante na Mungu atubariki sisi wote.